Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Hamjambo? Wazima? Mbona kama mjanywa chai? Nitatoa shindano dogo tena. Si mnajua mshindi anapigiwa kura?
Ndio.
Mshindi wetu wa shindano hili atakayevuka raundi zote tatu atapata kura 15. Sasa tutakachokuwa tunafanya, nitauliza swali. Nikiuliza swali ni wepesi wako wa kunyanyua mkono. Sawa sawa? Wa kwanza kunyanyua mkono ndio nitakayemchagua. Lakini ukinyanyua mkono alafu ukishindwa na kukata max. Ukiweza kujibu maswali mawili utaingia raundi ya pili.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi ni Christina Machumu, ni mkulima na ni mfugaji. Namba yangu ni 03. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Nitajie rais wa pili wa Tanzania anaitwa nani? Hapa.
Ali Hassan Mwinyi.
Taja mwanamke mmoja kiongozi wa kisiasa. Hapa.
Samia Suluhu.
Swali la tatu. Uchaguzi ujao wa rais na makamu wa rais wa Tanzania utakuwa mwaka gani?
2020.
Twende pale. Taja jina la mwanamke mmoja aliyeshiriki kikamilifu katika upatikanaji wa uhuru wa Tanzania.
Mama Sofia Kawawa.
Shindano la Mama Shujaa wa Chakula lilianza mwaka gani?
2011.
Wewe? Haya, njoo hapa. Zao la pamba hulimwa mkoa gani?
Shinyanga.
Taja mshindi mmoja wa shindano la Mama Shujaa wa Chakula lililopita.
Esther.
Esther nani? Umekosa, kaa pale. Unataka kujibu? Ukipata na kuongezea maxi, ukikosa na kukata maxi.
Basi.
Kuna nataka kuongeza maxi hapa? Ehe.
Ana Leushuru.
Mwenye uhakika nao.
Carolina Cheruli.
Umepata wewe max 5. Zao kuu la biashara linalolimwa Zanzibar. Hapo. Karafuu. Changamoto kuu ya wazalishaji wadogo wadogo wa chakula? Pembejeo. Pembejeo ndio linawanyima raha. Nani amesema pembejeo? Haya, njoo.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi kwa jina anaitwa Lois Daudi Mazengo, nimetokea mkoa wa Singida, wilaya Mkalama, kijiji cha Maziriga. Ni mama mkulima, mjasiriamali, mfugaji. Namba yangu ya kura ni 06. Naombeni kura zenu wa Tanzania, niwe mama shujaa wa chakula awamu ya 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Wapenzi watazamaji ambao bado mnaangalia kipindi hiki cha Mama Shujaa wa Chakula, kama umefungua runinga yako sasa hivi, bado tuko Enguiki Monduli Juu na tuko kwenye maswali madogo madogo. Tunajaribu kuangalia uelewa wao, tunawachemsha bongo kiakili. Hawa ndio waliofanikiwa kuingia raundi ya pili. Maswali yako matano, ni uharaka wa kunyosha kidole. Shule ya msingi Enguiki na wanafunzi wangapi?
602.
Nimekuambia useme. Mwenyekiti wa kijiji cha Enguiki anaitwa nani? Mama, nitakukata max ukishinda. Haya, wanyuma. Zao kuu linalolimwa katika kijiji hiki cha Enguiki ni nini? Mama wewe.
Ngano
Na nini?
na mahindi
Na nini?
na maharage.
Safi sana. Changamoto kuu ya wakazi wa kijiji cha Enguiki.
Maji.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi kwa majina naitwa Monica Charles Mduile, natoka kijiji cha Mtumile, kata ya Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Mimi ni mfugaji na mkulima. Namba yangu ya kupiga kura ni namba 12. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kama ungekuwa waziri wa kilimo, uvuvi pamoja na mifugo, ungefanya nini kuwasaidia wazalishaji wadogo wadogo?
Kwanza ningewapa elimu wafugaji, wakulima na wavuvi. Pili, ningependa kupata mengi kutoka kwao kwamba wanahitaji nini. Kwa mvuvi anahitaji nini ambacho kimekwama, kwa mkulima anahitaji nini ambacho kimekwama, kwa mfugaji anahitaji nini ambacho kimekwama. Na ningewahamasisha wale ambao hawajihusishi kabisa na kilimo Ufugaji na uvuvi, ningewahamasisha wananchi wengi waingie kufanya shughuli hizo katika uzalishaji mdogo mdogo.
Ningewasaidia hawa watu kuwaweka pamoja kwa sababu mvuvi anamtegemea mkulima, mkulima anamtegemea mvuvi.
Ningewasaidia upatikanaji wa masoko ili kila mtu aweze kuuza mazao yake kwa viwandani, kwa sababu mfugaji anahitaji mahali pa kuuzia mazao yake, mkulima anahitaji kuuzia mazao yake, pia mvuvi wanahitaji kuuzia mazao yake, kwa sababu wote ni watu ambao tunashirikiana. Mkulima anahitaji nyama na mvuvi pia anahitaji ugali wa mahindi, pia na mfugaji anahitaji ugali wa mahindi. Wote tunashirikiana kwa pamoja.
Ningewasaidia kuandaa mabwawa na swala la kilimo. Ningewasaidia pembejeo, swala la ufugaji.
Twende.
Ningewasaidia.
Na watazamaji wamekuona ukifumba macho.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mie jina langu naitwa Marita Masesa, natokea mkoa wa Unguja, kazi kazini na Katonge Mbiji, nalima matunda, najishughulisha na kilimo cha matunda. Namba yangu ni 09. Naomba mnitilie kula niwe mama mashujaa wa chakula msimu wa 5 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Kisiatu.
Mary Kisiatu kutoka Arusha.
Arusha.
Yeye ndio atatutangazia mshindi wetu. Ni nani huyo ambaye amejinyakulia kura 15?
Ni Mary kutoka Mbeya.
Mary kutoka Mbeya. Tumpigie makofi. Aha, Mary kutoka Mbeya. Una lipi la kusema?
Napenda kuwashukuru kwa wale walionipigia kura. Ninaamini wameamini majibu yangu kwamba yalikuwa mazuri. Ninaamini hawajafanya upendeleo. Wamekubaliana na kile ambacho nimekijibu. Nawashukuru sana kwa walionichagua.
Wakati mwingine tujitahidi kujibu haya maswali. Tayari mwenzetu ana kura 15 kibindoni.
Nashukuru.
Yupo katika nafasi nzuri sana.
Asante.
Tupambane katika kura zinazofuata. Naam, asanteni sana. Asanteni sana.
Asante.
Tunaweza kwenda kukaa. Wanampongeza. Kweli mnapongezana?
Unajua kushinda sio mshindani.
Ndio maneno yako hayo kila siku hayo.
Tunajiamini kina mama.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi kwa jina naitwa Hidaya Saidi Musa, natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, kata ya Kisiwani, tarafa ya Amani, kijiji cha Mashewa. Ni mkulima, ni mfugaji. Namba yangu 05. Naomba kula yako. Niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Zoezi linalofuata ni katika makundi, lakini ni la ujasiriamali. Kila kundi mtalipa shilingi 9,750. Sasa hivi saa 5 mnachukua 9,750, mtajua wenyewe huko kama mtachagua keshia wenu, mtafanya nini, lakini ninachokitaka mbuni biashara. Mimi sijui biashara gani utakayobuni. Ikifika saa 10 nataka uje na faida hapo.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Naitwa Neema Gilbert Wagire, natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, kata ya Lupembe, kijiji cha Ihang'ana. Mimi ni mkulima na mfugaji. Namba ya kunipigia kura ni namba 15. Naombeni kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi nafikiri tununue mboga za majani. Kwa vile hapa shida kubwa ni mboga za majani. Hata tukibeba zile mboga tukatembea nyumba hadi nyumba tunaweza tukauza.
Tuka
Kuna bustani hapa. Ipo bustani.
Bustani. Siku niliona watu wana michicha.
Wapi?
Haya maeneo ya huko juu huko.
Haya, na mwenzetu.
Tukaone huko.
Tuko tayari?
Tuko tayari.
Kwenye mboga? Wenyewe. Hebu tuambie bei ya hivi vifaa hapa.
Kwa kweli mboga hapa ni shilingi 500.
Jaribu kupunguza bei kidogo.
Ili na mimi nikiuza nipate hela kidogo bwana. Sasa nyanya, nikwambie kitu. Nyanya huwezi kuuza cabbage pasipo kuuza nyanya. Maana haitapikika.
Hivi vitunguu tukichukua hivi unauza kimoja, tutakwenda kuvigawagawa, lakini tuchukue hivi vitunguu fungu moja. Nyanya hizo hatutafutie nzuri bwana.
Tafutie nyanya nzuri jamani hizi. Ili na tunao wauzia wanunue.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi naitwa Eva Hiplison Skaponda, ni mkulima na pia ni mfugaji. Namba yangu ni 04. Naombeni mnipigie kura kwa niwe mama shujaa wa chakula kwa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa. Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mboga zimebaki. Lakini hela yetu tuliyonunulia tunayo na faida kidogo tunayo. Sasa sijui tufanyeje.
Halafu siku ya leo ni ngumu, unafahamu. Jana kulikuwa na soko na leo kuna soko. Kila nyumba watu wazima hawapo, wako kwenye soko. Sasa sijui itakuwaje.
Lakini mimi ninachoona, nataka nichukue fungu moja la mboga hiyo na nyanya fungu moja, nichukue tu niende naye nyumbani kule ninakoishi. Mnaonaje?
Hela yetu.
Hela yetu utaipata.
Nawapeni.
Hapo.
Nawapeni hiyo hela najiunga mwenyewe.
Asante.
Haya, chukua. Na tungule zote.
Fungu moja. Unataka nipate hasara ni?
Shilingi ngapi?
Hapo nipe elfu.
Shilingi
Hapo hapa 500, hapa 500, nipe elfu.
1000. Sawa.
Hata nikukamatie basi fungu.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Naitwa Betty William Nyange, nimetokea mkoa wa Morogoro. Mimi ni mfugaji na ni mkulima. Namba yangu ni 02. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi niwaambieje, twendeni hapo hospitalini tukaangalia huduma ya pale. Si shida ya maji, kuna wengine wanajifunga wazazi, kuna wengine wagonjwa pale. Tukanunua maji tunaenda kuwauzia pale. Ngoja nikwambie, ile nyumba ya kwanza ile mama tukipita pale tuna organize kabisa. Mama, sisi tunaenda kuchota maji tunakuja kukuuzia, uko tayari? Akisema tuko tayari, tunaenda. Tunaingia tena hospitalini tunamweleza nesi. Nesi, sisi tunataka tuchote maji kwa ajili ya huduma hapo, uko tayari kununua? Akisema yuko tayari, tuna organize tena kaya nyingine. Sasa
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mtaji wetu ulikuwa ni 4800. Tumechota ndoo 28 tukaziuza, tumepata faida ya shilingi 6400. Tofautishe.
Kuna ndoo za 500 500, kwa ndoo za 100 400, kwa ndoo tumeuza kwa sababu tuko nauza kulingana na mwingine anasema sina nipunguzie. Kwa tunataka tuangalie faida hata kidogo.
Ndoo hizi hapa. Kuna shilingi 5000, 2000 hapa inakuwa 7000. Hapa hiyo inakuwa 8000 na nashika.
Umetosha?
8000 hapo.
Kuna 1 na 500.
Tungepitisha mgao wa faida hii leo watoto wetu wasingekula.
Wanakula.
Tungeuli na chochote nyumbani.
Nakula.
Tujipongeze.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kwa Kwa jina naitwa Mary Christopher Liatu. Mimi ni mkulima, pia ni mfugaji, pia ni mfanyabiashara. Naombeni kura zenu niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana kwa kura zenu.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mafuta lita 1, sukari robo kilo, amira kijiko kimoja, baking powder paketi moja,
Jamani, twendeni tukanunue maji, twende tukauze.
Maji.
Twende tukachukue maji, twende
eliki paketi moja,
Au ngoja
tukauze.
chumvi paketi
niwaambieni.
Twende tukachukue maji, twende tukauze.
moja na maji.
Sawa, au maandazi pia wenyewe tunaweza tukanunua. Kwani mimi sihitaji maandazi ya kunywa chai kesho asubuhi?
Nani?
Unataka uone.
Maji tuwe na lita 1.5 ya kukandia.
Be?
Ndio maana nakwambiaje, hata tunaweza tukafanya tu, yani kama maandazi yataendelea kuuzwa, tunaweza tukanunua hata maji tukauza.
Paketi moja, paketi moja, maji paketi moja.
Eh.
Haya, twende basi.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa. Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi naitwa Maria Ramadhani Mwiru kutoka Kilimanjaro. Kazi yangu ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ni namba 11. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo,
haki tupate. Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema
tunataka miundo mbinu
rafiki, tunataka pembejeo wakati, tunataka na masoko ya uhakika. Haki ya kumiliki ardhi ni yetu.
Inalipa. Inalipa.
Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi Mwajibu Hassani binamu, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, ni mkulima na ufugaji. Namba yangu ni 13. Naomba mnipigie kura msimu huu wa 5 niwe mama shujaa wa chakula mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mama Shujaa wa Chakula msimu huu wa 5 kutoka hapa Enguiki Monduli Juu, tumerudi tena. Na sasa nimerudi na wafanyabiashara kamili, mama shujaa hawa eh? Tunataka tuone nani amefanya biashara, nani biashara yake imedoda, hakuuza kabisa, nani amepata faida kubwa, nani amepata faida ndogo. Biashara inajumuisha yote haya. Kundi la kwanza. Ha?
Mtaji ule uliotupa ni shilingi 9,750, lakini tukaongeza hapo hela kidogo,
Bei gani?
tukaongeza kama shilingi 2,200 na
Ikawa jumla bei gani?
10,800.
Mkatengeneza shilingi ngapi faida?
Tumetengeneza faida shilingi 5,000.
Haya, nirudishie hela zangu. Aha. Faida yako shilingi ngapi?
5,000.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Naitwa Angela Mswete kutoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa, kijiji cha Kitayawa. Mimi ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ni 01. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kundi la pili?
Tulipewa mtaji wa shilingi 9,750.
Aha.
Mradi wetu kwa mradi wa kuuza maji.
Oh, mlikuwa mnauza maji.
Ndio.
Aha.
Tukachukua shilingi 4,800, tukaenda tukalipia ndoo za maji, tukanunua, ndio tukaenda kuyauza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndoo 8 tumeuza kwa kila ndoo moja shilingi 500 500.
Mhm.
Ndoo 14 tumeuza kwa kila ndoo moja shilingi 400 400.
Mhm. Mhm.
Ndoo 6 tumeuza kwa kila ndoo moja shilingi 300 300.
Mhm.
Kwa ule mtaji wa 4,000 tu na 800.
Mhm.
Ile 5,000 ikawa imebaki akiba yetu mfukoni.
Aha.
Faida tuliyoipata jumla kuu tukawa tumepata 11,500 kwenye ule mtaji wa shilingi 4,000 tu na 800.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukachukua ile 11,500 tukatoa mtaji wetu wa shilingi 4,800, tumebakiwa na faida shilingi 6,700.
Mhm. Kwenye changamoto ndio kuna fursa. Kwa hiyo wao waliangalia changamoto ambayo ipo wakagundua kwamba ni maji. Kwa hiyo kuuza maji ilikuwa ni biashara ya chapchap. Hongereni sana. Haya, nirudishie hela zangu. Aha. Isiye kawa hadisi tu hapa.
Hela zako hizi hapa
Aha. Faida 6,800.
na 800.
Haya, turudi tuwapigie makofi. Aha.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Jina langu Mwanaidi Ali Abdalla, natokea Zanzibar, mkoa wa Mjini Magharibi. Mimi ni mkulima wa mboga mboga. Namba yangu ni 14. Naomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kikundi cha mwisho. Mbona unaanza kuchoka? Umepata hasara nini wewe mama?
Mimi sijapata hasara.
Eh?
Sijapata hasara.
Mlikuwa mnafanya biashara gani?
Sisi tulinunua mboga za majani na tukaanza kuzitembeza nyumba hadi nyumba.
Aha. Kuanzia saa 5 mpaka sasa hivi saa 10. Aha. Msingi shilingi ngapi?
Msingi tuliotumia ulikuwa ni shilingi 4,000.
Aha.
Zile hela tulizipanga mafungu yafuatayo. Tulinunua mboga za majani mafungu matatu.
Mhm.
Tukanunua kabeji moja.
Mhm.
Tukanunua vitunguu fungu moja.
Mlikuwa mnanunulia wapi? Maana kule kulikuwa kuna soko kule. Nimeangalia kwenye soko hamkuja kule. Mlikuwa mnanunulia wapi?
Tulikuta kuna kajenge hivi tukanunulia pale.
Aha.
Baada ya kununua hivyo vitu, tukasogea pembeni kama wajasiriamali.
Mhm.
Tukafungua zile mboga za majani, tukaanza kuzipanga mafungu mengine upya.
Mhm. Mhm.
Tukapata hapo mafungu yetu.
Ah, mmepiga bomba. Hey, matapeli nyinyi eh?
Si biashara lakini
Sijakataa. Eh?
tukaanza kutembeza.
Kwani kuna Mchaga kwenye grupu lenu? Ah, ye mwenyewe. Ai, Wachaga bwana. Eh?
Tukatembeza zile mboga nyumba hadi nyumba.
Mhm.
Hodi karibu, tunauza mboga. Anayetaka ananunua, kama hataki anasema sitaki, tunaondoka tunatembea nyumba nyingine.
Aha.
Tumeuza mboga zetu mpaka tukamaliza, lakini tumebakiza, kuna fungu moja halijaisha.
La mboga.
Kabeji moja haijaisha na fungu moja la nyanya.
Fungu moja la nyanya limebaki na cabbage.
Na kabeji
Umepata kiasi gani?
tulipata shilingi
Mama, kusoma unafikiria si unasoma?
1,150 faida
Aha, faida shilingi 1,000.
na 150.
Aha. Kwa mboga mtaji mlitumia shilingi 4,000 tu.
Ndiyo.
4,000 imezaa 1,000.
Na 150.
Sawa, tunapiga makofi. Nirudishie hela yangu kwanza. Aha. Wewe unabakia na hizo za kwako. Hebu niambie changamoto ni nini?
Changamoto kubwa tumegundua kwamba akina mama wa Kimasai wana shida ambayo wanaume wao hawapendi kula mboga za majani.
Tumejifunza nini? Eti kundi la kwanza tumejifunza kitu gani?
Tumejifunza jinsi gani ya kuweza kubuni mradi ambao unaweza kuufanya na kukupa faida kwa muda mfupi.
Aha. Na kundi la pili?
Tumejifunza kwamba kabla ya kufanya biashara, fanya utafiti kwamba eneo lile unaloishi ni kitu gani ambacho watu wanahitaji zaidi ili uweze kufanya biashara yako.
Ndio. Ndio. Ha? Na nyinyi mwisho tumejifunza kitu gani?
Tumejifunza kwamba kabla ya kuanzisha mradi wa aina yoyote lazima ufanye utafiti, ni mahitaji hicho kijiji kinahitaji nini.
Na wasifu, nafikiri hata watazamaji watawasifu sana Kwamba kwa muda mdogo tu mmeweza kutengeneza faida. Tujipigie makofi. Lakini pamoja na kujipigia makofi, tulikubaliana kwamba washindi watapata kura katika hesabu ya jumla. Kwa maana hiyo, hili kundi la maji kila mmoja tayari amejitengenezea kura 20 kibindoni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Mimi ni Lucina Sylvester Asei kutoka Shinyanga. Kazi yangu ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ya ushiriki ni 07. Ndugu wa Tanzania, ninaomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Maria Mbuya kutoka Mbeya, leo siku yako nzuri sana
Ndio. Naona Mungu kanionyeshea siku ya leo.
eh?
Ni neema ya Mungu.
Siku moja kura 35 kibindoni tayari unaongoza mbali kabisa kama Liverpool.
Ndio nimepata hizo. Ndio ni neema.
Yeah, naam, nini unaweza kuelezea siku yako ya leo?
Siku ya leo nimeipenda kwa sababu kwanza ambacho kimenifurahisha sana ni ushindi ambao nimeupata kati ya kina mama 15 nikaibuka mshindi mimi.
Ndio. Unafikiri utaweza kurudi na zawadi nono ile ya zana za kilimo, uvuvi au mifugo ya milioni 25?
Ndio ninaweza kabisa.
Kweli? Kwa nini unafikiri unaweza?
Kwa sababu ninajiamini, ninajituma, ninashirikiana vizuri na wenzangu, wenzangu ninawapenda, ninaishi nao vizuri sana.
Ndio. Unawaambia nini Mbeya wanakutizama sasa kupitia luninga zao?
Mimi kikubwa cha kuambia wana Mbeya ni kwamba ninawaomba wanipigie kura. Ndio ninachowaambia.
Unawaambia
Na ninawasisitiza pia wapende kuangalia kipindi cha Mama Shujaa.
unafikiri ukirudi tena Mbeya kijijini kwenu, una kipi ambacho mwanzo hukuwa nacho na sasa unacho, na utakuwa balozi wa aina gani ukirudi?
Ndio. Mimi nitakuwa ni balozi mzuri hasa kwa upande wa kina mama. Kwa sababu nimepata mengi sana kutoka kwenye mikoa mbalimbali, kwa hasa kwa kina mama ambao nimekutana nao hapa Enguiki.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Kwa jina ninaitwa Maria Alfred Mbuya, natoka katika mkoa wa Mbeya, wilaya Mbeya vijijini, kijiji cha Mbalizi. Mimi ni mkulima na mfugaji. Namba yangu ni 08. Naomba unipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.
Msema kweli mpenzi wa Mungu anasema.
Kabisa kabisa.
Na wewe ni kweli unataka kurudi na zawadi, lakini katika mashindano yoyote yale lazima kuna mtu unakuwa unamhofia, labda yuko karibu karibu, ukimwangalia una wasiwasi, huyu nisipojikaza huyu atanipita.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Nani unamhofia kidogo?
Lakini mimi nimejaribu kufanya utafiti kwa kina mama, naona karibu wote wako vizuri.
Mbinu hizo. Mbinu hizo hataki kusema moja kwa moja yupi anaweza akafikiri kwamba ni mpinzani wake, labda anaogopa watazamaji mtaanza kumwangalia kwa jicho la pili na kuona kama mpinzani wake. Ni mbinu hizi. Yote hii ni kuondoka na kitita, zawadi nono ya vifaa vya kilimo, uvuvi ama ufugaji, lakini vyenye thamani ya shilingi milioni 25. Kutoka hapa Enguiki Monduli Juu, sina la zaidi zaidi ya kukuomba uungane nami kesho.
Nashukuru.
Nitakuwa na mambo mengine mazuri sana. Ni nyundo kwenda nyundo. Kesho kuna kitu kikubwa sana. Kesho nitawachanganya tena wamama hawa. Kesho kuna vitu vingi vya kujifunza. Leo tulikuwa tumejifunza ujasiriamali na natumaini hata wewe umejifunza ujasiriamali. Naitwa Jacob Stephen, Eriki Fodi au Danija au Kalambatilobo, nikikuaga kutoka Enguiki nikikwambia bye bye.
Mama Shujaa wa Chakula, ShibeYaTaifa.